Kwa nini Huseini? Nadhania bila shaka ni swali watu wengi wanajiuliza. Kwa nini Huseini? Na kwa nini kinapofika kipindi cha Muharram huzni ya kifo cha Huseini inatawala tofauti na kifo cha Mtume, kifo cha Imam Ali, kifo cha Bibi Fatima, ambao hawa ni bora hata kuliko al-Imam al-Husayn? Kwa nini ihtimam? Kwa nini umuhimu unaelekezwa kwa Hussein kinyume na wengine? Kwa nini kuna ufuatiliaji maalumu kuhusiana na tukio la kifo cha Hussein? Kwa nini ufuatiliaji huu hauwi katika matukio mengine? Naomba kwa nini Hussein tuijibu kwa nini Hussein kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaposema Husainun minni wa ana minal Husain. Allahu akbar. Husainun minni wa ana minal Husain. Husaini anatokana na mimi. Nadhania kama ibara hii iko wazi na nyepesi. Husain anatokana na mimi kwa sababu Husaini mama yake ni Fatima, na Fatima ni binti ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo Husaini kutokana na Mtume Muhammad ni jambo la kawaida, ni mjukuu wake, ni mwanawe, ni mtoto wa binti yake ya kike. Baba yake Hussein ni Ali. Ali na Mtume Muhammad ni watu wa familia moja, ni ndugu moja. Lakini virozo na maajabu ni haya maneno, wa ana minal Hussein hapa, wa ana, na mimi natokana na Husaini, na mimi natokana na Husaini. Mtume anatokana na Husaini vipi? Wa ana minal Husain, na mimi natokana na Husaini. Aha. Na mimi natokana na Husaini, maana yake mambo yote yanayomuhusu al-Imam al-Husain yanamuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ana minal Husain, chochote alichokisimamia al-Imam al-Husain kinamuhusu Mtume Muhammad. Chochote alichokifanya al-Imam al-Husain sio cha kwake, hicho ndiyo hicho hicho cha Mtume Muhammad. Kwa ibara nyingine nzuri, lau Mtume Muhammad angekuwepo kipindi cha Yazid ibn Muawiya, Mtume angetoka akaenda Karbala kupambana na Yazid na akafa kama alivyokufa Husain. Husainun minni wa ana minal Husain. Kwa hivyo ni watoe shaka na wasiwasi kwamba kwa nini Husaini, kwa nini hatumlilii Mtume? La, bila aksi, tunapomlilia al-Imam al-Husain ndiyo tunamlilia Mtume Muhammad. Tunapomuhuzunikia al-Imam al-Husain ndiyo tunamuhuzunikia Mtume Muhammad. Tunapokusanyika kwenye majlisi hizi za kumwenzi al-Imam al-Husain ndiyo tunamuenzi Mtume Muhammad. Na ndiyo maana vikao hivi vimekuwa na taufiki. Majalisi za kumzungumza Husaini zina taufiki ilahi, zina mkono wa Mungu, na kuonyesha kwamba zina mkono wa Mungu, ndiyo maana kila siku zinazidi. Kuanzia Husaini ya uwawe, majlisi hizi ndiyo zilianza na Bibi Zainab, na mpaka leo hazijakatika. Kila siku zinakwenda mbele, kila siku zinazidi. Kwa nini? Kwa sababu zina ridhaa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaomuomboleza Husaini, tusiwe na wasiwasi Tusiwe na shaka, tusije tukaingiwa na wasiwasi, mbona tumemuacha Mtume hatumuombolezi? Kitendo cha kumuomboleza Hussein tunamuomboleza Mtume Muhammad. Msije mkapata na wasiwasi, mbona nyinyi Mashia siku ya Ghadir Khum ambayo ndiyo siku kubwa ya Ushia, mbona hiyo siku hamuienzi, mmeuchukua Muharram? La, tunapoikumbuka Muharram, tunapomlilia Hussein, ndiyo tunalikumbuka tukio la Ghadir Khum, ndiyo tunalienzi tukio la Ghadir Khum. Husainun minni wa ana min al-Husain.